Nishati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika. Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.
Yes, ni siku nyingine tena na mwendelezo mwingine tena wa Mahanjumati Chap Chap katika kuwapa thamani na kuwafikia watu wengi zaidi, na wazungumzia wapishi wa mtaani, na hapa ni Tegeta kwa Ndevu ambapo ndio kituo chetu siku ya leo cha Mahanjumati Chap Chap. Haya yote yanapewa nguvu na Azam HBF, unga bora, unga chaguo namba 1 Afrika, lakini bila kusahau Bagamoyo Sugar, mzigo mpya mjini ambao tunautumia. Tunafahamu matumizi ya sukari manyumbani na katika sehemu zote ambazo sukari inatumika, na ndio sukari namba 1 naizungumzia Bagamoyo Sugar. Bila kusahau Asas Dairies, maziwa ambayo yana umuhimu mkubwa katika afya zetu, kwa watoto, kwa watu wazima na kila rika linahitaji maziwa katika kuimarisha kiafya. Lakini bila kuwasahau watu wa nishati safi, nawazungumzia Oryx Energies. Sasa basi tuelekee Tegeta kwa Ndevu walipo wale washiriki wetu wa Mahanjumati Chap Chap siku ya leo, tuweze kuona namna ambavyo watatoa dishi lao siku ya leo, dishi chap chap kwa kuzingatia muda, lakini kwa ufanisi wa namna ya aina yake. Mimi ni Suleiman Omari, twende jikoni tukashuhudie mtanange wa kuweza kutoa dishi chap chap.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Na mimi ni Zainab Isa na hii ni Mahanjumati Chap Chap. Leo nimekaribishwa maeneo ya Tegeta kwa Ndevu, niko na wapishi mashuhuri maeneo haya, na wao basi wako tayari kutuonyesha jinsi gani watachakata jiko lao kwa mtindo wa chap chap. Na leo tuko na Mama G, lakini pia tuko na Zedka. Hawa ndio wapishi wetu ambao wametukaribisha hapa Tegeta kwa Ndevu, na leo basi tutawapa pishi la ndizi nyama. Wenyewe walisema wanapenda kupika kitu kama hiko, lakini mwisho wa siku tutaona wataweza kutayarisha dishi hii chap chap. Kwa hiyo kazi ni kwao. Jamani, leo tunatayarisha ndizi nyama. Mahitaji yetu yote yako hapa. Kuna ndizi, kuna nyama, kuna tui la nazi ambalo liko tayari, nyanya, vitunguu, kila kitu kiko kamili. Na jiko letu la chap chap lina kila kitu, viungo vyote viko hapa. Na kwa sababu tunatumia gesi ya Oryx, Sekunde. Ukishafanya tu chap, jiko lako limewaka. Sawa eh? Kwa hiyo tutapika pishi hili ndani ya dakika 40 na mwisho wa siku nataka chakula kiwe kwenye sahani. Hapa naweza kusema kazi kwenu. Sawa eh? Sawa. Okay.
Naitwa Mama G na watoto wanne, naishi Wazo Tegeta. Napenda kupika haswa haswa ndizi nyama za nazi, kuku rosti, vitu vingi. Niko vizuri kwenye mapishi.
Kwa jina naitwa Zedka au Mama Agnes, napatikana Tegeta kwa Ndevu. Mimi ni mpishi na pia ni mama wa nyumbani, ila napenda kupika chakula tofauti tofauti.
Nyumbani kwangu watoto wangu pamoja na wageni ambao huwa wanafika wanapenda sana nikipika ndizi, haswa ndizi za nazi na nyama. Wanazipenda sana, wanazifurahia, wanaenjoy.
Yaani mimi sibabaishi, naweza kumshinda kwa mapishi yoyote yale ambayo nitapewa mimi hapa. Sio mapishi nichague mapishi, mpishi achagui mapishi bwana, ni kama na mkulima, mkulima achagui jembe. Kwa hiyo mimi ni mpishi, sichagui mapishi. Mapishi yote mimi nitakayopewa mezani na uwezo kupika na chakula kikawa kizuri. Kwa hiyo mimi siwezi kuchagua eti chakula gani nipike. Ina maana nimejipanga kwa chakula gani nipike. Mimi chakula chochote kinakuja mbele yangu mimi na uwezo wa kupika na kikawa kitamu kabisa.
Nahisi mpinzani mwenzangu viungo vingi havijui, kwa hiyo katika upande wa viungo hapo ndipo nitakapopata mpinzani mzuri.
Unaifahamu ngumi ya ndoige? Ndio chakula changu kinavyokuwa. Yaani chakula changu mimi ni kitamu, kila chakula changu mimi kinapita tumboni, kinakata kona, yaani mpishi mzuri sana.
Mpinzani wangu ajipange, maana nimejipanga, niko vizuri na ananifahamu vizuri kwamba mimi ni mpishi mzuri wa ndizi. Kwa hiyo ajipange sana. Ndani ya dakika nitakazopewa nitakuwa nimeshamaliza kwa wakati.
Yaani nataka nipike chakula kila mtu apende afurahiwe nacho, na ninapika ndani ya dakika zile ambazo napangiwa.
Nyama ndio pishi la leo kupitia Mahanjumati Chap Chap. Wapishi wetu tayari naona masufuria yameanza kukorogeka. Hebu niambie kwanza jinsi gani umeandaa hizi ndizi.
Hizi ndizi nimeandaa, nimechemsha nyama yangu, nimemenya ndizi, nimetia kwenye sufuria,
Okay. Umechanganya nini na nini huko kwenye sufuria?
nimekata kitunguu, nikakatia hoho, carrot, nyanya, nikaweka bizari masala kidogo na kitunguu saumu kidogo na kitangawizi kidogo na mafuta kidogo, nikaweka jikoni na maji kidogo.
Okay. Okay. Sawa. Kwa hapa zinachemkia na viungo vyote.
Vinachemkia na viungo vyote.
Okay. Na baada ya kuwa imeiva sasa utakachoendelea
Baada ya kuiva hizi ndizi, nitachukua nyama yangu na supu yake, nitamiminia humu, itachanganyika mchanganyiko vizuri. Nitachukua tui langu la nazi nitaweka.
kila la heri.
Asante.
Ehe. Upande wa pili kwa jirani. Hebu niambie umepikaje?
Upande wangu wa pili kama hivi unavyoziona, ndizi zangu zinazidi kuchemka.
Okay.
Sasa naendelea kuzipanga mizigo na
Hebu niambie jinsi ulivyoanza kupika kwanza.
nimeanza kumenya ndizi zangu, nikakata viungo vyangu, Nikavichanganya kwa pamoja, viungo vyote, maji, karoti, tangawizi, kitunguu saumu, nikachanganya kwa pamoja, nikatia ndizi zangu na mafuta kidogo, nikaziweka zichemke kama dakika 5, zikapata ule mvurugiko mzuri, nikaweka supu yangu ya nyama na nyama yake.
Viungo vyote na maana vitunguu maji, nyanya.
Sasa ndo hapa zinachemka. Baada ya kuchemka hapa nazisubiri kama dakika 5 ziive. Ikiiva naweka tui langu la nazi na chakula chetu kitakuwa tayari.
Mambo bam bam.
Mambo bulbul.
Haya jamani, tumebakisha dakika 20 kukamilisha pishi la ndizi nyama, sawa?
Sawa.
Dakika 20 tupate chakula mezani. Kila la heri.
Nipo Tegeta na leo Mahanjumati Chap Chap, kama unavyoweza kuona nyuma yangu mtanange ni kwamba unaendelea. Mambo ni moto moto. Sasa kama kawaida yangu nipo na wadau waniambie kwamba kwa jinsi ambavyo wanautazama huu mchuano wa kutoa dishi chap chap, ni yupi wanampa nafasi ya kuweza kutoa dishi chap chap, lakini pia dishi la kiweledi kwa mtu ambaye anafuata taratibu kwa jinsi ambavyo wameelekezwa hapo awali. Sasa niko na wadau, utamsikia kila mmoja maoni yake kati ya hawa watu wawili, yupi anampa nafasi ya kutoa dishi chap chap, lakini yupi pia anaona kwamba anaweza akatoa kitu kizuri zaidi ambacho kitawavutia mwisho wa siku. Usiondoke. Mambo vipi kaka?
Safi, mambo vipi?
Shwari, wanakufahamu kwa jina gani hapa?
Naitwa Mleno.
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 Mreno. Wewe team Portugal.
Yeah.
Bwana, wewe umeshuhudia hapa na unaendelea kushuhudia jinsi ambavyo hawa watu wanapika hapo nyuma yetu hapo naona. Nataka unipe kura yako. Unahisi toka mchakato huu umeanza, ni yupi pale unampa nafasi ya kutoa dishi chap chap pale?
Bwana, hapa mimi nimempa nafasi, nimevutiwa sana na yule kule.
Yule mwenye kijani.
Kijana yule.
Kwa sababu gani?
Nimeona jinsi ambavyo alivyo na jinsi ambavyo alivyokaa anapika. In short nimevutiwa naye.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Nishati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika.
Nitaenda kukutana na mtu mwingine pia anipe maoni yake juu ya kile ambacho kinaendelea nyuma yangu hapo. Ni matumaini yangu unashuhudia huo mtanange ni mkali wa kutoa dishi chap chap. Mambo vipi kaka?
Safi, kwema.
Shwari.
Shwari shwari.
Unakufahamu kwa jina gani hapa?
Kwa jina la Rashidi Amadi.
Rashidi Amadi.
Sawa.
Mtaalamu wa mapishi wewe.
Hapana.
Bwana, sasa nataka uniambie. Upo hapo unashuhudia huu mchuano unaendelea. Ni yupi kati ya wale watu unaona hatua zake zinakufurahisha na kwamba pengine anaweza akatoa dishi chap chap na kitu kikawa kizuri zaidi?
Namuona wale wa njano.
Dada wa njano.
Wa njano.
Kwa sababu zipi pengine?
Ama limuona tu katika harakati za kuandaa kidogo naona yuko chapo.
Maandalizi yake yamekuvutia au jinsi alivyo ndio amekuvutia?
Amenivutia. Hamna, maandalizi yake amenivutia.
Bwana sawa, nakushukuru sana. Tukutane mwishoni basi tuone kitakachoendelea. Jamaa anasema dada aliovaa njano pale ndio anampa nafasi ya kuweza kutoa dishi chap chap. Haya ni maoni na bado nitakuwa na wengine kuweza kufahamu maoni yao juu ya kile ambacho kinaendelea nyuma yangu hapo. Tuone watu wanawapa nafasi gani hawa watu. Lakini kubwa zaidi nataka nikwambie ni kwamba Mahanjumati Chap Chap inapewa nguvu na Oryx Energies, bila kusahau Asas Dairies, Azam HBF tuko nao pale, lakini bila kusahau Bagamoyo Sugar. Tunafahamu kwamba huo ndo mzigo mpya mjini na ndio tunaotumia kwa matumizi yetu ya kila siku nyumbani. Tuko nao na hatuachi kutumia kila siku. Sasa basi, bado ninatafuta watu wengine uweze kufahamu maoni yao juu ya kile ambacho kinafanyika hapo nyuma yangu cha kutoa dishi chap chap.
Mimi bwana shughuli hapa ni kuonja. Kuna ile pishi la nani, yani la dikodiko lile la kufa mtu. Ndio kitu ambacho mimi nakisubiri hapa. Yeah.
Sasa basi, mimi hapa nimeona nikupe hii zawadi.
Bwana mzigo wa X ndio huu hapa nimeupokea. Nashukuru sana. Safi kabisa.
Wewe ni mtumiaji wa gesi nyumbani?
Ya mimi mtumiaji wa gesi.
Ya Oryx.
Gesi ya Oryx ndogo. Gesi ndogo.
Safi sana. Hongera sana.
Sawa sawa, nashukuru.
Endelea kusubiri jambo lako pale likiiva pale, mimi nitategemea kukuona.
Dakika 40 zimetimia na kama mnavyoona wapishi wetu wamekamilisha pishi la ndizi nyama, lakini kama ilivyo ada ya kipindi hiki cha Mahanjumati Chap Chap, atakayeamua nani ambaye ametengeneza dishi lake kwa testi nzuri, ladha nzuri ni wale ambao walikuwa wakishuhudia mtanange huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitamkaribisha Suleiman ambaye yeye atakuja na waonjaji watakaonja sahani zote mbili, lakini mwisho wa siku wao ndo watakaotoa maksi na kutuambia kwamba katika sahani hizi mbili zilizotayarishwa leo hapa Tegeta kwa Ndevu ni sahani ipi ambayo imetoka chap chap, lakini pia yenye ladha ile ya ndizi nyama.
Baada ya dakika 40 walizotumia wapishi wetu pale jikoni, sasa ni zamu pendwa kutokea Tegeta kwa Ndevu. Mzigo tayari uko mezani, mzigo ambao umekamilika, uliopikwa ukapikika. Lakini jukumu la mwisho kabisa la kutoa max na nini ni la wenyeji kama ilivyo ada ya Mahanjumati Chap Chap. Mama, salamu.
Abalo, salama hali?
Kwema.
Kwema?
Umewashuhudia vijana wako wakitoa dishi hapa jikoni kwa muda wote.
Ndio.
Sasa nimekupa nafasi ya wewe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuonja hapa, uniambie kwamba ni chakula kipi hapa bora kitakuwa kimekukonga wewe nyoyo yako. Kwa sasa mimi nitafungua hapa, utachukua kijiko utaonja, utamaliza utahamia hapo utaonja, alafu baadaye nitakupa nafasi ya kunipa maxi chakula kipi bora kwako.
Haya, asante. Ndio. Haya, asante.
Sawa? Karibu. Chukua kijiko chako. Nishikie kitu hapa. Sawa. Karibu na hapa. Chukua kijiko tena. Ungetumia tu kijiko, tumia tu hichi ambacho umekitumia tayari.
Hichi hichi.
Tayari.
Mhm.
Sasa mtazamaji yuko nyumbani sasa anataka kujua kwa kati ya hawa watu wawili ni sahani ipi hapa kwako imekufurahisha zaidi kwamba ndio yenye ladha adhimu?
Sahani iliyonifurahisha kwa ladha adhimu ni ile sahani ya pili.
Hii hapa.
Chakula chake kiko safi, hakijazidisha mafuta, ameweka kila kitu kiko safi.
Ni fundi.
Mm.
Asante. Kura namba 1 imeenda kwenye hii sahani hapa. Mimi mwenyewe ndo najua ni ya nani. Kwa hiyo nitawaambia hapo mwishoni kwamba kura zangu zimeegemea kwa namna gani. Bado naendelea kupata maoni ya watu wengine pia. Yes, tumeshapata kura moja, sasa tunaenda kura nyingine tuweze kufahamu mwisho wa siku max nyingi zinaenda kwa nani kati ya hizi sahani mbili tulizonazo hapa. Mambo vipi kaka?
Salama ya shwari.
Shwari. Wewe ni mtu wa pili sasa hapo kutupa max. Kwa karibu hapa uonje, alafu utahamia hapa pia utanipa max ya chakula kipi bora kwako.
Sawa, asante.
Karibu. Chukua kijiko. Unaweza kuchagua nyama, sio lazima ndizi, wewe tu.
Ah, poa.
Tumia hicho kijiko chako huku pia nita hapa tayari.
Mm.
Okay. Ehe. Karibu sana na hapa pia. Hii na mfupa utaiweza?
Ina mfupa hiyo hiyo.
Haya.
Sababu sio pembeni hivyo.
Eh bana, ndugu yangu ameshaonja sasa. Nataka anipe hitimisho la maxi ipi anaipa sahani bora ya kwake yeye kwa siku ya leo. Sahani umeonja mbili hapa, ipi ni nzuri zaidi?
Zote mbili ziko vizuri. Lakini mimi nimependa hii.
Umechagua hii.
Yeah.
Zote nzuri, lakini amechagua hii. Aha. Asante. Sasa tunaenda kwa mtu mwingine aweze kutuambia na yeye anaipa nafasi ipi sahani kati ya hizi mbili ambazo ziko mbele yetu hapo. Kumbuka hawa watu wametumia dakika 40 jikoni na bado tunaendelea kutafuta bora zaidi kwa siku ya leo. Naenda kwa mtu mwingine sasa. Okay, dada. Wewe ulikuwepo mwanzoni hapa umeshuhudia matukio jinsi yalivyokuwa yanaenda.
Ndio.
Nataka uonje hizi sahani mbili alafu then utanipa max hapo baadaye. Hapo sawa? Karibu na hapo. Kwanza appearance yake iko vipi? Unavitazamaje? Vinaonekanaje?
Vinaonekana vizuri.
Umefanya vizuri. Sasa nataka umwambie mtazamaji pale kwamba kwa hiki chakula ambacho nimekiona hapa na ambacho nimekushuhudia toka kinapikwa toka kinaanza, chakula changu bora ni hiki.
Mi chakula changu bora ni hiki hapa, sababu hiki hapa kina viungo vichache, hiki kimezidi viungo,
Chakula kikiwa na viungo vichache ndio kinakuwa kitamu ama kinakuwaje?
kinakuwa kitamu. Hiki mafuta mengi, vikizidi chakula kinapoteza ladha.
Vikizidi
Kwa hiyo hiki hapa ni chakula changu bora zaidi.
ishi hapa. Nikushukuru sana mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia hapa, napewa maxi, naambiwa chakula hiki ndio bora kwa siku ya leo kwa upande wake, kwa maoni yake yeye. Sasa basi, naenda kwa mtu mwingine aweze kuniambia pia kura yake, naenda kwa nani kati ya hawa watu wawili ambao leo ndo wametolea dishi la chap chap hapa Tegeta kwa Ndevu. Wewe mambo vipi?
Baridi.
Shwari.
Fresh.
Sauti yako iko chini. Shwari.
Shwari.
Sasa nataka uonje hiki chakula ambacho kimepikwa na ndugu zetu, unipe max zako hapo baadaye. Unachukua kijiko chako hapo, anza kwa kutia kitu kwenye nakshi kwenye ulimi wako bwana. Kishamaliza hapo, inabidi uhamie na hapa sasa. Kwanza umekionaje kwanza? Vitu umevionaje? Umemtazamaje?
Fresh.
Yuko fresh. Fresh kivipi? Fresh kwamba vina vikoje?
Yaani hiki na hiki kina tofauti, vina tofauti.
Vina? Aha. Hebu vielezee.
Hiki kitamu, kile kitamu nacho chake sio sana.
Kwa hiyo chakula chako bora hapa ni kipi?
Hiki.
Sharp. Ambao umeona kama kina mvuto, kimekuvutia. Okay. Mtazamaji, tumeambiwa hapa hiki chakula ndio kenye mvuto kwa mujibu wa huyu bwana hapa ambaye ameshuhudia mtanange toka mwanzo mpaka mwisho, na sasa hivi amepata nafasi ya kuja kuonja, ameshatupa max yake. Nimebaki na mtu mmoja tu wa kuweza kuamua matokeo kwa siku ya leo kwenye Mahanjumati Chap Chap. Kumbuka tupo Tegeta kwa Ndevu na ndo Chap Chap inavyoendelea na moto ndo kwanza unaendelea kuwaka katika eneo hili. Usiondoke, na bado nimebaki na mtu mmoja tu kwa ajili ya kunipa max za mwisho mwisho za Mahanjumati Chap Chap siku ya leo.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Huyu ndo mdau wa mwisho, mzee wa Arsenali. Kwanza vipi?
Poa.
Hiyo timu jezi umevaa una amani?
Na amani kama kawa.
Uone kama tarehe zikifika hapa mtakuwa kwenye hali yenu ya kawaida?
Hali ya kawaida kivipi?
Si kazi yenu ni namba 6, namba 7.
Wapi.
Kwa hiyo mko vizuri.
Tuko vizuri.
Bwana, mwanzo mwisho, nafasi yenu kubwa msimu huu mnatoboa.
Mwanzo mwisho. Yeah. Sana.
Okay, sasa basi turudi kwenye chap chap.
Yeah.
Kuna sahani mbili hapa. Watu hao wamepika kwa umaridadi, kwa nafasi kubwa, dakika 40 wakiwa jikoni. Nataka wewe uchukue kijiko chako, uonje hizi sahani zote mbili, alafu baadaye sasa ndo utaniambia bwana, kwa mujibu wa uonjaji wangu, ladha nzuri, chakula kizuri kwangu ni hiki. Sawa?
Sawa sawa.
Karibu. Hapo sawa? Yuko vipande kibao humo. Ehe. Sasa mimi sitaki uniambie mimi. Nataka umwambie mtazamaji anayeangalia ambaye haiko hapa kwamba bwana, mimi ndio niko hapa na nimeshuhudia huu mtanange, nimeshuhudia huu mchuano, mimi dishi langu bora ni hili ama hili.
Sawa sawa.
Sasa ndio itakuwa kazi kwako sasa kuwaambia.
Haina shida.
Hichi kijiko tayari unaweza kukiweka tu chini hapo. Sasa ongea na watazamaji.
Ya. Kiukweli ndani ya mapishi haya kati hapa na hapa huyu kachukua point.
Huyu kachukua points.
Yeah.
Huyu kachukua point.
Anajua mapishi.
Hebu mueleze kwa mtu ambaye hayuko hapa.
Chakula kitamu.
Hebu tupe sababu za wewe kumpa huyu. Ameweka vitu gani? Kwa nini umempa huyu?
Kwanza viungo ni michache, mafuta machache. Huku kuna viungo vingi, mafuta mengi. Huku kunaleta ladha ya chakula.
Aha. Aha. Kwa umevutiwa zaidi huku.
Nimevutiwa huku sana.
Ladha ni nzuri. Mwelele imekukosha.
Mwelele. Yaani madambuzi ukweli ukweli yani.
Madambuzi.
Yeah.
Hii ni Mahanjumati Chap Chap, tuko Tegeta kwa Ndevu. Nilikuwa na watu watano hapa wakiendelea kunipa maksi zao kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na watu kwa muda wa dakika 40. Sasa basi nimekamilisha maoni na nimeshaandika kura zote hapa. Sasa nitakachokifanya na warejesha wahusika waliokuwa jikoni waje washuhudie maksi zipi wamezipata kutokana na hawa wadau ambao wameonja hapa hiki chakula ambacho wao wamekipika. Yes, hii ni Mahanjumati Chap Chap kama nilivyokuambia hapo awali kwamba watu wangu sasa wamerejea on set, niko nao hapa na hao ndio tulikuwa nao kwa dakika 40 wakitoa dishi chap chap kwa hapa Tegeta kwa Ndevu. Lakini kabla sijaenda kwenye kitu kingine, nataka tu nikwambie kwamba mbele yangu hapo naona mtungi wa Oryx, hao ndio wanaotupa sisi nguvu, lakini pia hapo naona unga bora, chaguo namba 1 ya Afrika, unga wa Azam ambao tunautumia kwenye matumizi yetu ya kila siku, chapati, mandazi na kila kitu ambacho tunatumia nyumbani kwenye vitafuno, basi unga wetu wa kutumia ni huu hapa. Lakini pia tuna kitabu hapa cha Mahanjumati ambacho kimeandikwa na moja kati ya watu nguli katika sekta nzima ya madiko diko. Mimi hapa nimepiga mzigo wa Asas. Wote tunafahamu maziwa, tunatumia maziwa kila siku kwenye matumizi ya nyumbani, kwa watoto, kwa watu wazima, na kila mtu anapaswa kutumia maziwa kwa uimara wa afya yake. Lakini pia tuko na Bagamoyo Sugar, kitu kipya mjini. Sukari tunatumia, matumizi ya sukari yanafahamika kila siku nyumbani tunatumia sukari, na sukari ya kutumia kwa sasa ni Bagamoyo Sugar, sukari ya Kitanzania ambayo inatengenezwa na miwa ya Watanzania, na ni jambo la Watanzania ambalo tunapaswa kulitumia kila siku katika matumizi yetu ya kila siku. Sasa basi tunarejea kwenye Mahanjumati Chap Chap. Tulikuwa na mtanange wa watu hawa, Mama G pamoja na ZK. Shwari.
Shwari.
Mambo yalikuwaje kwanza pale?
Mambo yalikuwa mazuri tu.
Mtaniambia baadaye. Niko hapa kutoa maxi ama matokeo ya kile ambacho Wadau wa Tegeta wametupa maoni yao mara baada ya kuonja chakula ambacho kimepikwa na washiriki wetu kutokea hapa Tegeta kwa Ndevu. Na tuko tayari kupokea matokeo?
Tuko tayari.
Mzee wa Arsenal, uko tayari? Bana, matokeo ni kama ifuatavyo kwa mujibu wa maoni ya wanategeta kwenye Mahanjumati Chap Chap siku ya leo, ambapo tumekuwa hapa siku ya leo. Mama Zedka amepata kura 1 na kura zilizobaki zimeenda kwa Mama G, kwa maana amepata kura 4, ikiwa na maana kwamba mtupie kwanza makofi. Mama G huyo ndo mshindi wa Mahanjumati Chap Chap siku ya leo kwa hapa Tegeta Ndevu, na kwa mamlaka niliyopewa na wadhamini sina budi kukabidhi kile ambacho nimeambiwa kwamba akisha shinda mtu wa Chap Chap basi ni mkabidhi. Huu ni mtungi wa Oryx Gas. Huu ni wa kwako, inabidi utumie kwenye matumizi yako ya kila siku nyumbani, kwenye kupikia. Ni salama kwa afya, inaokoa muda, lakini pia tunafahamu kwamba athari za kutumia kuni na mkaa tunaziondoa hasa kwa kuleta Oryx Gas ambayo ni mbadala wake, ambayo ni rafiki kwa mazingira, rafiki kwa afya, lakini pia inaokoa muda. Hongera sana, huu ni mtungi wako. Lakini pia nina kitabu hapa. Hichi kitabu ni cha Mahanjumati. Kama unataka kuwa mpishi hodari zaidi, kujua vitu vingi vya kwenye mapishi, ukikisoma hichi kitabu basi umemaliza kazi. Lakini pia Azam akanambia haitoshi, huyu mama anatoka nyumbani asubuhi kila siku anataka vitafuno, unga huu hapa utautumia ukiwa nyumbani pale. Lakini pia mama yangu Zedka hapa simwashi hivi hivi. Mama, unaona huo mzigo?
Asante.
Mzigo wa kitabu cha mapishi. Lakini pia kuna unga hapa kutoka Azam ambao unakufaa na unakuhitaji, ni wa kwako.
Mambo ya jikoni ni mazuri.
Watu wamekufurahia chakula.
Changamoto zipo lakini ni kawaida, mambo ya jikoni lazima changamoto ziwepo za hapa na pale, lakini mwisho wa siku tumekamilisha jambo letu, tunashukuru Mungu.
Sijapata changamoto kwa sababu napenda chakula nilichokipika ndo ninachopenda kukipika. Napenda kupika ndizi nyama na nimezipika vizuri na waliokula wamenipa kula, nimeshinda. Kwa hiyo najivunia kwamba naweza.
Inapotokea kitu kama hichi, mwe mnajumuika, mnapata fursa kama hizi, msio waoga.
Kwa kweli nashukuru, itanisaidia sana kwa sababu hata nyumbani gesi yangu ilikuwa ishabakia chache na nimepata mtungi mpya. Kwa kweli nashukuru sana. Hata familia yangu itafurahi, watoto wangu watajivunia, mama amepika vizuri, ameshinda.
Yes, mtazamaji wa Mahanjumati Chap Chap, mimi ni Suleiman Omari, nilikuwa na watu wawili hapa katika jikoni ambao tumekuwa nao, wameweza kushiriki. Nimepata maoni ya watu mbalimbali wakati wanapika, lakini pia nikapata maoni mara baada ya watu hao kuonja chakula, na mwisho wa siku sasa nimetangaza matokeo. Nikwambie tu kwamba haya yote yanafanikishwa na Oryx Gas, Azam HBF ambao unga wao kama umeona nimeweza kugawa kwa watu wetu hapa, Bagamoyo Sugar, lakini bila kuwasahau Asas Dairies ambao wanawezesha mchakato huu mzima wa Mahanjumati Chap Chap kukamilika na kuweza kufikia katika nafasi ambayo umeiona hapa mwishoni. Tukutane wakati mwingine, na hii ni Mahanjumati Chap Chap. Bwana Manzese, tuko leo hapa kwenye uwanja wa ofisi, na leo shughuli nzima ya Mahanjumati Chap Chap ndio inafanyika hapa. Kwa hiyo si tuko tayari, kila kitu kipo tayari, unakaribishwa kusogea hapo ili uweze kuja kushuhudia mchongo mzima wa Mahanjumati Chap Chap.
Au mimi hawezi kunisumbua kutokana kwenye mambo haya, mimi nipo kitambo tu, ila fursa nilikuwa nakosa, ila mimi nitamuonesha kwamba mimi nani na ninafanya nini.
Jiko huwa alisemi na huwaga mimi sinaga mbambamba, mambo yangu bulbul, tutakutana hapo kwenye mchezo.
Ila sasa hatujajua mahanjumati yao yatakuwa vipi yani.
Mzigo mzima wa Mahanjumati Chap Chap unafanyika hapa. Kwa hiyo niko na wanangu hapa ambao tayari ni wadau Mahanjumati Chap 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 Chap. Bwana, tukutane ulingoni tuweze kutoa dishi chap chap chap.
Tupo kwenye ulimwengu wa kisasa na mambo yanabadilika kwa kasi ya ajabu. Taarifa ni kwamba hakuna anayetakiwa kuachwa nyuma na spidi hii. Kama wewe ni mpishi na unaweza kupika chap chap au hapo mtaani kwako unamfahamu anayeweza kutoa dishi chap chap, mpe taarifa kwamba maelekezo yanamhusu. Kupitia Mahanjumati Chap Chap tunakufuata mtaani kwako, wewe na mpishi mwenzako, mtuoneshe namna mnavyocheza na jiko na kutoa dishi grade A chap chap.
Atakayeshinda sasa atajinyakulia zawadi ya papo kwa papo kutoka Mahanjumati Group. Ni kazi ndogo tu, piga simu namba 0715 070 780 au tembelea ukurasa wetu wa Instagram Mahanjumati Chap Chap kwa maelezo zaidi. Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.